Nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi asubuhi ya leo kuweza kuchangia hoja hii ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na mimi nikaweza kusimama katika bunge letu hili tukufu ili kuweza kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake mbalimbali anazozifanya katika kulitumikia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna asiyeona, hakuna asiyejua namna mama anavyopiga mwingi katika kulitumikia taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nikwambie kwamba sisi majeshi tupo wa Mama Samia, tutaendelea kuona jitihada zake, lakini tutaendelea kukijenga chama chetu cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini nimpongeze Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Biteko, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Dada Jenista Mhagama. Mheshimiwa, nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wetu Mama Tulia. Kwa kweli spika wetu unatulea vizuri, unatujenga vizuri, lakini leo tumeweza kusimama kwa sababu unatuvumilia, lakini unatuongoza. Tusingeweza kusimama leo kuchangia hoja hii, ni malezi yako Mama Tulia. Nikwambie Mama Tulia, una vijana wazuri, lakini una wanawake ambao wanajiamini, ambao wamelelewa, wamefunzika, na tutaendelea kusemea serikali yetu inaongozwa na Mama Samia kwa yale mazuri, sababu tunazo, vigezo vipo na uwezo upo wa nchi inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nianze kuchangia hoja yangu kwa kuzungumzia suala la ukatili wa kijinsia ambao unagusa jinsia zote, wakiwemo watoto wa kike na kiume, lakini pia sisi wanawake, lakini vikongwe vilivyokuwa havina hatia. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeguswa sana na jambo hili. Kwa hiyo mimi nimesema nilichangie hili kutokana na wimbi kubwa la ukatili huu unaoendelea siku hadi siku. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu serikali yetu namna inavyoendelea kupambana na haipendezeshwi na vitendo hivi vinavyofanywa na baadhi ya wachache ambao wanajifanya wamezima data. Jambo hili halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halikubaliki kwa sababu taifa limekuwa likiongeza nguvu kubwa kuwekeza katika suala la afya ya watoto hawa, suala la uchumi, lakini suala la kuhakikisha wasome. Lakini wanaweza kuimarika vipi kama wanatokezea wachache wanaojizima data kuwafanyia ulawiti watoto? Haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na wimbi la watoto ambao wako shuleni na nje ya shule wanafanyiwa ulawiti pasipo na hatia yoyote. Watoto hao wamekosa raha, eh? Baadhi ya walimu wanahusika. Jambo hili halileti afya. Kwa hiyo tunafahamu serikali ipo sheria ambayo inawabana, lakini imeonekana Mheshimiwa Naibu Spika imezoeleka. Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali, ipo haja ya kubadilisha sheria hii ili kuwahasi hawa wote ambao wanafanya kwa makusudi. Haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, matukio haya ni mengi sana, na kwa kweli Watanzania yanatuumiza, tukiwemo wanawake. Tunashuhudia vitoto vichanga vinatiwa kwenye maji, vinabakwa, vinachinjwa, hatujui kwa nini. Tunakwenda wapi jamani? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Watoto leo wamekuwa hawana haki ya kucheza, hawana haki ya kusoma, hawana uhuru wa aina yote. Lakini taifa hili linalotegemea hawa watoto wa baadaye ndio waje wawe viongozi wa nchi hii. Leo ikiwa wanatoka wachache wanajizima data, wanawaharibu, wanafanyia ukatili, huu ni unyama wa kiasi gani? Mheshimiwa Naibu Spika, nasema haya kwa machungu makubwa kama mwanamke, kama mama, kama mzazi, lakini inauma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana usiku mchana Tukijipima sisi bora, tunapumzika, tunakaa kama yeye anavyohangaika kututafutia Tanzania maisha bora. Inakuwaje wanakuja wachache wanatuvuruga akili zetu kuwaharibu hawa watoto? Niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ifanye kazi yake, ifanyiwe mabadiliko ili vitendo hivi vikome. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo haya ni mengi na ni makubwa, yanahusiana na udhalilishaji wa kijinsia wanawake, watoto wa kike na kiume, na nimeshaeleza, na naamini serikali yangu tukufu ni serikali sikivu na itafanyia kazi ili kuleta dira ambayo italeta manufaa kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niondoke kwenye uzalishaji niingie kidogo kwenye jambo la maji, kwa sababu jambo la maji linatugusa, jambo la kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili la maji nizungumzie kwamba sera ya maji hii lengo lake ikifika 2025 kwenye mijini asilimia hii 95, lakini vijijini asilimia 85. Jambo hili kwa sababu tuseme ni kubwa na tunaipongeza sana wizara hii inasimamiwa ya maji na kaka yetu Juma Aweso. Jitihada za serikali tunaziona, lakini bado kuna maboresho kidogo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Yanatakiwa yafanyiwe kazi kwa faida ya kuleta manufaa ya maji kwa wananchi wa Tanzania, ambayo ni jambo ambalo kila siku tunalitegemea. Mambo yenyewe ambayo Mheshimiwa Naibu Spika tunatarajia yaweze kuleta ufanisi pale inapotekelezwa miradi ya maji kwenye maeneo husika, washirikishwe wahusika wananchi wenyewe. Jambo hili litaleta afya, kwa sababu inapokwenda miradi kama wanajamii hawashirikishwi inaleta manunguniko na tija serikali inakuwa haipatikani. Sasa Mama Samia ndoto yake ni kubwa katika kumtua mama ndoo kichwani. Na tuseme ukweli, tunakushukuru sana Mama Samia, umeweza kututua ndoo kichwani wanawake, lakini umetupa fursa ya kujinyanyua kiuchumi. Leo ilikuwa muda mwingi wanawake tunaupoteza kwenda kuchota maji, lakini leo tunakwenda kilomita kidogo, tunabeba maji, tunashirikiana na wenza wetu, tunakwenda kufanya shughuli za kimaendeleo. Mama Samia, asante, chukua maua yako. Tutaendelea kukuunga mkono Mama Samia, unatosha. Vigezo unavyo. Moja ni hiyo, kutuondosha katika dhiki wanawake ya maji, uchumi mzuri. Tunataka nini Watanzania? Mama Samia, tunakuunga mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, maji ndio kila kitu, lakini niombe sana Wizara ya Maji, mnapopeleka miradi katika maeneo ya wananchi, kuna vyanzo vya maji ambavyo vingine havizingatii kuweka maeneo ya malisho ya wale wafugaji. Sasa inapelekea vile vyanzo vinaharibiwa. Serikali tayari imeshawekeza pesa nyingi pale. Sasa ikiwa maji yatachafuliwa, wataweza kupata afya isiyokuwa bora. Sasa niombe sana, wakati mkiweka vyanzo vya maji, basi yatengwe maeneo maalum ya malisho ya wale wafugaji, ili kusiwe na manunguniko wakaiona serikali yao ni mbaya. Serikali ya mama inayoongozwa na Mama Samia ni nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana. Baada ya maelezo hayo, niseme naunga mkono hoja. Asante sana.